Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, habari za jioni, habari zenu. Natumai nyote nyinyi wazima. Mambo vipi? Ya, nimekuwa kimya kwa muda kidogo, nilikuwa nimebanwa na majukumu, lakini leo nimerudi hewani baada ya kuulizwa sana na watu wanataka kujua, walio wengi wapo wanauliza, wapo wanaojiuliza kujua kuhusu ambari. Leo nazungumza kuhusu ambari na maajabu yake. Je, waijua ambari? Je, unajua maajabu ya ambari? Twende pamoja, patana nami ukashuhudie miujiza na maajabu ya ambari na jinsi gani ambari inaweza kubadilisha maisha yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina uwezo wa kuamsha nguvu za asili za ulimwengu, power of nature of the universe, nguvu ya asili ndani yako uliokuwa nayo wewe. Ambari ni mambo yote. Kwa nini? Nifuate, usikie, uelewe hiki ninachokisema. Ndugu zangu, ambari inasakwa duniani. Ambari inasakwa duniani na inahitajika duniani na ni utajiri duniani. Ambari ni majini, ambari ni madini ya kwenye maji, madini ya baharini. Naweza kusema ni dhahabu ya baharini. Ambari inatoka wapi? Ambari bwana inatokana na samaki mkubwa. Wengine wanasema chewa pia, samaki chewa anatoa ambari, lakini hasa samaki mwenye kutoa ambari maarufu kabisa ni samaki aina ya nyangumi. Kizungu wanamuita sperm whale. Sio kila nyangumi, yule ambaye anaitwa nyangumi anaitwa sperm whale. Sperm whale. Sawa eh? Nyangumi huyo ndio ambaye anayetoa ambari. Kwa ambari ni matapishi ama kinyesi cha nyangumi. Anainya. Kutokana na vyakula anavyokula nyangumi huyu, ambari inajitengeneza mwilini mwake kidogo kidogo kwa miaka mingi. Ukiona umepata ambari sasa hivi, ujue hiyo ambari hiyo imetengenezwa kwa miaka kadhaa mpaka inakamilika ndani ya mwili wake, kisha anainya. Kwa ukubwa wa ambari unatokana na ukubwa wa nyangumi huyo aliyeinya. Nyangumi akiwa mdogo, ambari itakuwa ndogo. Nyangumi akiwa mkubwa, na ambari itakuwa kubwa. Vipi inapatikana ambari? Ambari inapatikana ufukweni. Ukitaka ambari, ndugu yangu, tembea tembea ufukweni, ufukweni mwa bahari. Kama unaijua basi utaweza kuiokota, na wewe tayari ndugu yangu ushakuwa tajiri. Wapo nalalamika kama niliwahi kuiokota, aya, niliwahi kuiokota hiyo bwana, sasa sikuijua nikaitupa. Leo anajuta, katupa utajiri. Kwa sababu kilo moja ya ambari duniani imefika dola 5,000 mpaka dola 10,000 kilo moja ya ambari. Sasa hesabu katika shilingi 2490, 2490, dola moja sasa hivi inasoma dola moja shilingi 2490. Sasa 2490 mara 5,000, milioni 10 na ngapi hizo? Hiyo ndio gharama ya kununua kilo moja ya ambari. Uzito wa kilo moja ya ambari karibu milioni 10 na kitu. Wanasema ambari bei yake inafukuzana na dhahabu, na kuna muda ambari inaipita dhahabu kwa bei. Dhahabu inasoma dola 4,000 kwa uzito huo huo, lakini ambari inasoma mpaka dola 5,000 kwa uzito huo huo. Ambari inasakwa sana na inahitajika sana duniani. Inasakwa na matajiri wakubwa wakubwa, viwanda vikubwa vikubwa, kwani ambari ina matumizi mengi. Kija matumizi ya kawaida, achana matumizi ya kiroho, ambari Inatengenezewa ice cream, ambari inatengenezewa perfume, inaingia kwenye perfume. Unajipulizia perfume wewe, unaona perfume inakaa muda mrefu, harufu haitoki. Kinachofanya harufu isitoke ile ni ile ambari iliyokuwa mle. Ndio maana ukishajipuliza perfume inavyo evaporate, lakini harufu inabaki kwenye nguo. Nini ambari? Ambari ina sifa ya kuweka uzio, kuweka wigo, kuzuia. Hakuna molecules inayopenya ndani ya ambari. Kwa hiyo ikitaka kutoka molecules, itaka kutoka iondoke zake ile molecules ya harufu tena ukuta wa ambari. Ukuta wa ambari unaituliza, tulia, unaenda wapi? Kwa unashinda kutwa nzima unanukia. Zile molecules za harufu haziwezi kuevaporate sababu zimewekewa ukuta wa ambari. Ndio maana unapenda kutia kwenye perfume, inafanya perfume ukipaka ikae kwa muda mrefu harufu yake. Pia ambari watengenezea ice cream. Zipo ice cream za ambari, lakini wengine zinawashinda ladha. Na ndugu yangu, ice cream zake ni bei mbaya. Wewe kapuku huwezi kununua ice cream hiyo kirahisi rahisi. Hata hizo perfume, unachoongea perfume, huwezi kununua perfume kama huna ubavu wa kipesa. Perfume ya ambari ya ujazo wa kichupa kile kidogo cha miski kile ambacho miski ya shilingi 2000 ile cha ujazo wa kichupa cha miski shilingi 2000 ile kati ya dola 350, no, dola 700, dola 700 mpaka hiyo perfume dola 350. Mafuta ya ambari ujazo wa kichupa kidogo kile kidogo cha miski, chupa kidogo cha miski kinaanzia dola 700 mpaka dola 1000 na kuendelea. Kichupa kidogo cha miski kile cha perfume, ujazo wa mafuta ya ambari. Sisemi ujazo wa milzi 50 kwenda mbele. Kichupa kidogo kile kama cha miski kile, nafikiri mnavijua vidogo vile vya miski kile, kikijazwa mafuta ya ambari ni dola 700 mpaka dola 1000. Ambari bana ni dili kutokana na kazi zake. Hapo nazungumzia kwa kifupi, tumekueleza inavyosakwa duniani ambari. Ambari inasakwa duniani kwa madawa mbalimbali, watu matatizo ya moyo na bidhaa mbalimbali. Ambari inasakwa duniani na matajiri wakubwa wakubwa, ndio maana ina bei kubwa ambari, ndio maana ina bei kubwa. Pwani zetu hizi kokotwa ambari ni nadra sana, ni aghlab sana, ila pwani za Mombasa huko, Dubai, Oman huko, Maskati zipo nyingi sana na ambari ziko nyingi sana huko. Na Oman ambari ina bei kubwa sana kuliko kwetu hapa Zanzibar. Sasa kwa taifa yako ambari inavyouzwa, ambari kipunje kama ukubwa wa kunde, ukubwa wa kunde eh bwana, umepata kwa bei nafuu sana. Tena huyo mtu kikuta ichukue nyingi, 170,000 labda 150,000, lakini ukubwa wa punje yani sawa na ukubwa wa mbaazi. Lakini mbaazi unajua, nikisema mbaazi, ambari ya ukubwa wa mbaazi original huwezi kuipata chini ya 200,000, 250,000. Maana kuna ambari unaelewa, nitaelezea katika za feki za ambari nitaelezea. Sawa, nitaelezea hapo kidogo. Labda nianze kabisa kuelezea kwanza ambari. Ambari zipo aina mbili, maarufu ni aina mbili, lakini zipo mpaka aina tatu. Kuna ambari nyeupe, nyeusi na nyekundu. Hii unaona mbele yako hapa, hii ni ambari nyeupe hii. Sawa? Lakini pia kuna ambari nyeusi hii hapa. Hii ni ambari nyeusi unavyoiona hapo. Ambari nyeusi hiyo unavyoiona hapo. Sawa? Na hii hapa ni ambari nyeupe kama unavyoiona hapo. Sawa? Na ipo pia ambari nyekundu.
Ipo pia ambari nyekundu. Hizo hayo ni mambo mbalimbali ya ambari kama inavyookotwa huko baharini, kama inavyookotwa huko baharini ufukweni. Hii hapo ni ambari nyekundu, bwana mzungu ameshika huyo, ni ambari nyekundu hiyo. Kwa zote hizi ni ambari mbalimbali ambazo hupatikana baharini. Hasa ambari, ndugu yangu, inaweza kuja inaelea kwenye maji, inakuja inaelea kwenye maji, unakuiona na anaichukua, naivua, na anaichukua, ama ni kwenda ufukweni. Sasa bahari inakaa bahari, bahari haitunzi uchafu. Uchafu wote baharini lazima utolewe nje. Kwa hiyo itakuja inaelea kwenye maji, kwa bahati yako unaweza kuona inaelea ukaivua ama kutafuta ufukweni. Juzi juzi hapa imeokotwa ambari Pemba huko Zanzibar, tarehe 19 Juni imeokotwa ambari kubwa tu, sijui na uzito gani ile, ya kiasi kama cha ukubwa nafikiri kama dafu ile, kama ukubwa wa dafu. Wale mabwana saizi nasema saizi ni mamilionea. Ukubwa wa dafu, ambari original ukubwa wa dafu. Saizi jamaa tayari washaukata, tayari washatoboa. Washatoboa. Mashallah, mashallah, Allah wahifadhi mabwana. Kwa maana ambari, sasa ambari ziko aina mbili, aina tatu, nyekundu, nyeupe na nyeusi. Na katika hizo bwana kuna ambari za viwandani na ambari original za kutoka ambari ya baharini ambayo inatokana na kiumbe samaki huyo, samaki aina ya nyangumi. Hizi za viwandani bwana, bei yake bei rahisi tu. Ambari nyeupe viwandani unaweza kupata shilingi 2000 mpaka 5000. Na ukienda maduka jumla unapata kwa shilingi 1000, kidonge kile shilingi 1000. Kipande sio kikubwa, cha pembe nne, shilingi 1000. Nanukia vizuri sana. Ile imetengenezwa viwandani. Na ipo ambari nyeusi ya viwandani ambayo pia box ni shilingi 2000 kibox. Lakini pia sasa hivi na sisi Tanzania wanatengeneza ambari zao nyeusi na kuweka katika makopo. Unanunua kikopo kizima, kopo cha ambari nyeusi, unakuwa na mafusho yako, una mixi na ile ambari, ulojolojo wa ambari ule unachoma. Kwa ipo pia ambari nyeusi ya umumu kibongo bongo, tengenezwa kwenye makopo, ile kopo zima bei ya jumla ni shilingi 2000, lakini mitaani huku nafikiri 5000 tano. Hizo ambari nyeusi, ambari nyeupe za kiwandani na zingine za kibongo bongo zinafanya kazi. Kazi ya ambari nyeupe ni kufukuza mashetani ndani ya nyumba, katika mji na biashara. Na pia ambari nyeusi kazi inafanana. Kwa penda kuchoma ambari nyeusi na nyeupe, changanya pamoja, choma hizo viwandani. Ukichoma inafukuza wale viumbe wabaya katika nyumba, mapepo wabaya, maruhani wabaya. Mtu ana mashetani anamsumbua, mchomee ajifushe, choma ndani ya nyumba. Mashetani wabaya hawakai nyumba hiyo, na kibisha ambari na sifa ya kumwangamiza jini, kibisha anaangamia. Hiyo nambari nyeupe na nyeusi za viwandani. Lakini sasa tofauti yake nini? Hii haidumu, nguvu yake haidumu. Utafukuza mashetani, utafukuza majini, watatoka, watakimbia, wataangamia. Lakini baada ya wiki moja, wiki mbili, nguvu imeisha, majini wengine wapya wanaingia, ama wale wale wanarudi, ama wapya wanaingia. Tofauti na hizi ambari za original za baharini. Ambari ya baharini bana yenyewe ikifukuza imefukuza, sababu ina sifa ya kuweka wigo. Sasa nazungumzia ambari kiroho. Ambari ina sifa kuweka wigo. Sasa ngoja nikupe kazi za ambari hizo ya baharini au za baharini. Sawa. Ambari ya baharini ndugu yangu ina bei kali sana. Kadi kusema ukubwa wa mbaazi, ukubwa wa mbaazi ni 200,000 mpaka 250,000. Original kabisa hiyo. Sasa kama una kazi yako inahitaji ambari ya kutosha, una kazi lazima kidogo ujipange. Na ndio maana wateja wakubwa sana Wa ambari hizi ni wale ambao mambo makubwa makubwa, wenye uwezo kipesa. Ambari ukiipata ndugu yangu, mambo yako ni bam bam, wewe bana ushaukata. Ambari ina kazi zifuatazo. Kwanza nianze na ambari nyeusi, sawa eh? Ambari nyeusi ya baharini, ambari nyeusi ya baharini na ambari nyeupe baharini, zote mbili kwa pamoja zina kazi zifuatazo. Moja, ambari nyeupe na nyeusi ya baharini inatumika kwenye masuala ya mvuto, kumpa mtu mvuto, kumtengenezea mtu mvuto, kukubalika, kuwa na kubuli, kukubalika, kupendwa na watu, kufurahikiwa, kuitwa itwa kuna huko, kutunukiwa, mambo ya cheo kazini, mvuto katika biashara, kuvuta wateja, kufungua mtu shughuli mbalimbali. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, una uwezo kipesa, tajiri, na kupata matenda mbalimbali, matenda ambayo itakuza kipato chako na kuwa bilionea na nini. Ambari bana, hii hapa ndo mahala pake. Uweze kufanya dawa yoyote ya bila ambari ili ufanikiwe unataka. Ambari ndio booster kubwa ya kufanikisha unalotaka. Ikiandikwa aya maalum, zikaandikwa aya maalum za mvuto, kisha zikafukizwa kwa ambari, itarasimu ikafukizwa kwa ambari, wewe bana ukawa nayo ile azima yake, Allahu akbar, hatari. Ama ukakoga zile kombe lake zile aya, e bana, e bana, kwa manuizi yako unayotaka, e bana, hatari sana. Tunaona maajabu ya kun fayakun. Sawa. Sasa katika hili uwe mtu wa kusikilizwa cheo na mengineo, katika sababu mwanzo hapo mvuto na nini na ufungua mabiashara makubwa makubwa na nini na mengineo, ufungua biashara zako na vinginezo, unakuwa upate miti ile inahusiana na mvuto. Utachukua hii ambari utachanganya na mti wa mfunguo, mwita na tinginya, ukiweza tata na tinginya, sawa eh? Sawa, si mbaya tena kifumbasi pia si mbaya, kifumbasi kasekela, lakini uchukua tu mwita, mvuto, tinginya, tatu tu hizi tosha sana. Tia humo ndani kifumba nini, ambari. Inabidi uwe na ambari nyingi, wanaota vidonge 5, vidonge 7, vidonge 10, vipunje hivyo na vitakiwa hivyo, kama vile vya laki mbili mbili, unapata 5, 7, 10, sababu ili upate unga wa kutosha. Hizi dawa ziko katika mfumo wa unga, pona pona na ambari, changanya na ambari, iwe katika mfumo wa unga, changanya. Basi dawa hii wewe sasa unafanya kama ifuatavyo. Dawa hii wewe utakoga, utakoga asubuhi na jioni, au umeshindwa mara mbili kwa siku, basi utakoga mara moja kwa siku kwa muda wa siku 11. 11, sawa eh? Dawa hizi pia utachukua kidogo, utatia kwenye mafuta ya zaituni, nao pia utakuwa unapaka kwa muda wa siku 11 kwa manuizi ya kununua kibiashara, kuvuta wateja, ufungukiwe tenda, mali upate tenda. Mfano upate tenda, uje tenda, wewe ni tajiri, wewe biashara, una uwezo kufanya tenda labda za barabara au tenda kusambaza chakula katika mashule ya mabweni, tenda kadha wa kadha wa kadha, ambazo tenda hizo zitakufanya upate kipato na kuinua na kuwa milionea, bilionea mkubwa. Sasa kuna zile inabidi uzivute zile kwa dawa hii na kwenda kuwekeza hapo. Utakoga kama nilivyoelekeza, kisha yani siku 11 ile dawa ile ambayo utengeneza hapo, mti wa mvuto, mwita na tinginya, itinginya. Hii miti mitatu tosha sana. Ile ukiweza ongeza kifumbasi, ukiweza ongeza na nini kasekela, lakini ukichukua tu itinginya, mwita, mvuto, umemaliza. Saga ambari zako, changanya humo.
Ni vizuri upate vidonge 5, 7 mpaka 10, upate unga ambao wa kutosha na unga ule pale mingi, ili uweze kutumia hizo siku zote hizo usikatikiwe na dawa. Lakini usisahau kutia nini? Kutia booster yake ambayo ni ambari. Haya, sasa hapo wewe utaoga kama nilivyoelekeza siku na moja, kisha utatia nyingine kiasi ule cha ule unga kwenye mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni nao pia utakuwa unapaka kwa muda siku na moja. Yaani mafuta yako, losheni yako hiyo itakuwa mafuta ya zaituni. Kisha kama una sehemu yako biashara, una frame yako, duka lako, genge lako, ofisi yako, basi chukua sehemu ya unga huu pia wa dawa hii unyunyize kwenye udi. Kama una udi wako, udi wa kikopo ule, unanyunyizia unga wa mchanganyiko huu wa dawa hizo na ambari, unakuwa unachoma pale ofisini kwako. Unasikia harufu ya unanukia, unanukia, kumbe ndani yake kuna dawa inawavuta wateja. Kila anasikia harufu anavutiwa. Ah, wapi hapo? Anasogea, anakuja, anakuja, anakuja. Kadri inavyosambaa harufu, anaposikia mtu ndio anavuta kuvutwa. Kwa hiyo ile itavuta watu sana. Kila atakayesikia harufu atavutiwa kuja dukani kwako au kwenye biashara yako. Hata kama una udi wa ule wa kikopo, basi una udi wa ule wa mjiti. Udi wa mjiti basi upake ule unga unga wa mchanganyiko wa ile dawa ya ambari ndani yake, upake pake, afu uwashe ule udi. Uwashe ule udi wake pamoja na ile vumbi vumbi la unga wa ambari. Lakini vizuri kupata udi wa kikopo ni vizuri zaidi. Ule ni rahisi, sababu unachoma moja na kwa rahisi zaidi. Na zimo na udi Mariam, zipo udi nyingi sana za Kizanzibari humo, zipo nyingi. Kutoka nje ya nchi, Warabuni, zipo nyingi tu. Sawa ndugu yangu. Sasa hiyo ni upande wa mvuto. Kwa utachoma kwa manuizi ya kuvuta wateja katika sehemu yako ya biashara, dukani, wapi, kwenye genge lako, ofisi yako ambayo ni yako mwenyewe, una mazingira uhuru unafanya. Lakini kumbuka pia unapaka pia kwa siku 11, lakini pia unakoga siku 11 kama ambavyo nimeelekeza hapo nyuma. Hiyo ni kazi ya kwanza ya ambari zote mbili, nyeusi na nyeupe, zote mbili za baharini, za baharini. Zile mbili kule zile za kiviwandani zile kazi kubwa kufukuza mashetani na kinga kwa mtoto. Ukichukua ambari nyeupe kipande ukachanganya na mvuje, mtoto akafungwa kitambaa cheusi ukamfunga mtoto, kuweza kwenye mkono wa wapi, mtoto anakuwa amekingwa dhidi ya mashetani na maviumbe mabaya. Mtoto hatodhuriwa na mashetani wala majini wala uchawi wala kiumbe mbaya yoyote yule. Sasa hizi kwa sasa tumeanza sasa tuko kwenye ambari hizi, zile kuna ambari za kiwandani. Sasa ambari za baharini tumeanza na moja mvuto. Lakini kazi ya pili ya ambari hizi ni kinga ya nyumba. Ambari nyeupe na nyeusi ni kinga ya nyumba, biashara, mwili na mahali popote ambako mtu anahitaji ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii kupata kinga utatafuta na miti inahusika na ulinzi. Miti inahusika na ulinzi, miti yenye nguvu ya kupambana na mashetani na uchawi. Mfano utatafuta mti wa mbaazi, unga wa mti wa mbaazi madukani muhimu, unga wa mti wa mrehani na unga wa kifumbasi. Utachukua na mvuje, kisha utachukua na chumvi ya mawe, utaponda ponda upate unga. Kisha twanga vizuri, utwange huku ukifanya maombi. Kama ni Mkristo ufanya maombi yanahusika na ulinzi, yanahusika na kukingwa, yanahusika na kusambaratisha nguvu za giza. Pia unatwanga unafanya maombi yako. Kwa hiyo Muislamu unasoma sura zinahusika na mambo ya ulinzi, nusra. Kwa mfano unaweza kusoma surati Al-Ilafi Quraish, pia unatwanga. Unatwanga unasoma Alam Tara. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Mpaka utamaliza kutwanga, chekecha unga wako. Baada hapo sasa, ule unga wako weke mbele yako hapo usomee, unaziita surati zile sab'atu munjiyati na sab'atu muhlikati. Unaweza kusoma sura au kusoma zile aya, ayatu munjiyati na ayatu muhlikati, au soma surati munjiyati na surati muhlikati, sura zenye kuokoa na sura zenye kuangamiza. Hapo unakuwa unga wako umeshautia kinga. Basi sasa ule unga wewe chukua ule unga, nenda kakoge, kakoge, sawa. Oga katika mwili wako, chemsha na maji, yani chemsha kwenye maji, acha ipoepoe hiyo vuguvugu, nenda kakoge. Hapo unakuwa umetia kinga katika mwili wako. Koga siku 7, koga siku 7. Hapo mwili wako utakuwa chuma ngangari, hakuna mchawi wala shetani wala jini atakayekugusa wala kucheza mwili wako. Lakini pia hii dawa inafunga sihiri zote, yaani uchawi wote unafungwa, hasa uchawi ule, uchawi wa nyota, uchawi wa nyota, sihiri nujum. Kwa mtu kutafuta kwenye sahani wewe hatakupata. Sihiri atakupigia subject sio nini, utafuta hawezi kukuona. Kwa sababu ambari ina sifa kuweka ukuta, inaweka ukuta na kinga na inaweka wigo. Zamani huko zamani za kale ilikuwa tokea ugonjwa wa mlipuko, mfano ugonjwa ule wa corona. Sasa zamani pia ilikuwa inatokea magonjwa ya mlipuko, kwa watu walikuwa wakitembea na ambari mikononi, wakijua wamenyosha kuinua mikono yao inaonekana wameshika ambari hivi, huko wameshika wameinua hivi, kwamba wanaimask the sky, yani wanalivisha maski sasa, kwamba wanalivisha barakoa anga. Kwa hiyo ile mionzi inatoka pale inapigwa na hewa na kwenda angani, kwamba anga linapigwa barakoa, hivyo linazuia, kwa maana kwa virusi vile vya ule ugonjwa vinazuiwa visishuke mahala pale. Walikuwa wakitembea na ambari hizo kwa maisha kwa wapi wapi, walikuwa wakitembea na ambari kwamba walionyesha kwamba walipiga barakoa anga, they were masking the sky, kwamba walipiga barakoa anga, hivyo wanazuia maradhi hayafikii. Kwa naamini ambari inaachia nguvu kuna kuweka barakoa, na ndio sifa ya ambari ni hiyo. Ndio maana wanaipenda kukuta kwenye perfume, kuna perfume kama Gucci na nini zina bei mbaya, zile zina ambari. Ukipulizia perfume ya Gucci wewe unanukia wiki nzima. Hata nguo ukivua kika pale ikae miezi mitatu mingapi, sio ukichukua kuifua nguo inanukia perfume. Perfume haitoki harufu. Kwamba ambari kama nilivyosema mwanzo, hakuna molecules inayo penetrate kwenye ambari. Kwa hiyo itaka kuondoka ile harufu, utaona ambari imetia kama ukoti, imeweka ukuta, kwa hiyo harufu inagonga inarudi. Kwa hiyo unapuliza perfume mara moja unanukia wiki mbili tatu unanukia tu. Kama Gucci nini. Zile perfume zina ambari, na sagusa bei yake usikie. Gucci original huwezi kugusa wewe kama hujajipanga. Acha hizi Gucci za machinga hizi. Wewe una Gucci shilingi 10,000, 20,000, Gucci gani hiyo? Gucci subutu. Perfume ya ambari wewe, ujipange rafiki yangu. Watatumia wenye hela tu siku zote. Na ndio maana wazidi kufanikiwa. Yaani ili upate pesa tumia pesa. Kwa ambari bwana inaweka uzio. Kwa hakuna kitu kibaya kitachokugusa au sogelea. Na pia ambari inaangamiza mashetani, anaibisha na kufa. Kwa hiyo kwa sasa wewe ukitumia ukioga hiyo kama imeelekezwa dawa ya ambari, hakuna mtabibu sio na nani sio atakaye kuona kwenye sahani. Ita kupigia hesabu kinyota kuone nyota zako sini, nyota zako hazitaonekana. Nyota yako haitaonekana na nyota yako haitaibiwa wala haitavutwa. Ambari inaenda kuweka kinga, ukingo inaweka ukuta na uzuia. Uchawi wa nyota huwezi kupata na uchawi mwingine wote. Kwa mchawi pia hawezi kukuona. Hata piga ramli vipi, mchawi kama umeoga dawa hiyo inaelekeza hapo ya kinga ya ambari ndani yake, mchawi hawezi kukuona. Atahangaika. Sawa ndugu yangu, eh? Lakini.
Lakini kama kukinga eneo lako la biashara, nyumba, sasa unafanyaje? Unachukua ule unga, kwanza nimalizie. Baada ya mtu apiga namna ya kuona, lakini pia unga huu mchanganyiko wa dawa hii wa ambari unafuta chale za kichawi. Chale ndio network. Ndio maana unachanjwa usiku ama mchana, yani hatari sana. Ukiamka uta umepigwa chale, ndugu yangu, chale zile umetiwa network. Watu popote unapokwenda wanakuona, wanakucontrol, wanakufuatilia. Sasa unga huu wa dawa hii ya ambari ndani yake inafuta ile chale za kichawi. Ukioga tu chale zimesha expire, chale zimekufa, hazina kazi, network haisomi. Hata uchukue unga ukasugua pale kwenye chale ukasugua, tayari network haisomi. Ndugu yangu, sasa kwa upande wa nani kinga nyumba, hiyo mwingine kuhusu mambo ya chale tochi kama zinafutwa. Ukinga nyumba sasa, utachemsha maji hiyo dawa na maji, chemsha kwenye maji, kisha chemsha kwenye maji, mwaga maji yale kuzunguka nyumba yako, zunguka nyumba, zunguka nyumba kila kona zote, zunguka, mwaga mwaga nyumba, mwaga mwaga kwa manuizi. Kwa mfano, akija mtu mbaya aone bahari, akija mtu mbaya aone mti mkubwa, akija mtu mbaya, mchawi, sijui nini, jambazi, mwizi, kibaka, akifika hapa aone pori kubwa, nyumba sione. Vote tunavyonuia ndivyo itavyofanya kazi. Kuna siri kubwa sana katika habari, ndugu yangu. Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sawa eh? Kwa unazungusha nyumba, unamwaga mwaga, zunguka nyumba yako. Kama ni eneo la biashara unazungusha, unamwaga kwa manuizi hayo. Pia unadekia ndani mle ndani ya nyumba au eneo la biashara. Yaani hakitaingia kitu chochote kibaya, awe mchawi, awe shetani, awe jini, awe nani, wote hawezi kuingia. Unaona ndugu yangu? Hiyo ndio habari ya ambari hiyo. Sawa eh? Buhuri sasa. Buhuri, yani kazi nyingine ya ambari ni buhuri. Kazi ya tatu. Ya kwanza mvuto, ya pili kinga, ya tatu ni buhuri. Kwa ambari inaweza kuwa buhuri na mafusho ya kuchoma. Kwa namna ya kutengeneza kutumia ambari. Sasa hii hapa inaingia ambari nyeusi. Kuna miti maalum unachanganya na ambari nyeusi, unakuwa unafukiza fukiza katika nyumba, sehemu kwa kutoa vitu vibaya, au unamfukiza mtu ambaye ana vitu vibaya. Sasa hapa ndo wabongo wakatengeneza ambari nyeusi ya kienyeji, ambari nyeusi ambayo kopo zima 2000 bei ya jumla. Imeweka mfumo maji maji. Una fusho lako mwenyewe umeandaa chafu, fusho la kufuza vitu vibaya, unanyunyizia yale maambari meusi, unachoma. Lakini hapa nazungumzia ambari ile original ya baharini. Ina sifa ya kufukuza vitu vibaya. Vitu vibaya, majini mabaya, marohani mabaya, mashetani mabaya, mavumbi mabaya hayakai katika eneo lako la nyumba ukichoma hii ambari, na akiondoka hawarudi tena, sababu ambari ya baharini ina sifa ya kukinga milele. Ikishachoma ule moshi ambao unatoka unakwenda kuwadhuru majini, wanakuwa wanaumia, wanaangamia, wanakufa au wanatoka mbio, na asipokimbia anakufa. Na pia ule moshi unaweka kinga, ile ambari inaweka kinga, inaweka ukuta, inajenga ukuta. Hakuna kinachopenya kwenye ukuta wa ambari, hakuna kinachopenya kwenye ukuta wa ambari. Kunakuwa na kinga daima milele, yaani kinga yake ni ya kudumu. Sawa. Kwa hii ambari kwa ajili ya kupata mafusho utachanganya na miti mbalimbali, sawa, ambayo utasaga kisha utatia kwenye mafuta ya nyangumi. Unga huo ambao wa hiyo miti kama 7 au 11 utamix na mafuta ya nyangumi, miti maalum hiyo ya mafusho. Ipo hii miti, ipo inafahamika, ikiwemo mikaratusi, mbaazi, kifumbasi, Kifumbasi, mnanaa, upata kifumbasi, mbaazi, mnanaa, mkaratusi, ukipata hiyo majani ya mdimu au mlimao, pata hayo, tafuta hayo ndugu yangu. Kifumbasi, majani ya kifumbasi, majani ya mbaazi, majani ya mdimu, majani ya mnanaa, majani ya mkaratusi. Unaona, majani ya mkaratusi. Ukipata haya ndugu yangu, twanga unga wake na majani ya mwani, mwani ule baharini, wanasema mwani wa baharini ule. Haya bwana, twanga unga wake, changanya na ambari nyeusi, kisha tia kwenye mafuta ya nyangumi, yapake mafuta ya nyangumi. Basi unakuwa unachukua wewe unachoma, unachoma, changanya mafuta ya nyangumi, unakuwa unachoma katika nyumba. Eh bwana, choma nyumba, yani choma, akai shetani wala jini anatoka mbio na inaweka ukuta, hawarudi abadan. Nyumba yote ambayo ina shida na vituko vya kijini, nyumba zile ambazo zina vituko vya kijini, mabalaa, shetani, watu hawalali, nenda kachome au wapi wachome siku 21 ndani, hakuna shetani atakayesumbua, ndio ametoka na nyumba ishakuwa na ulinzi, hawarudi tena abadan. Watatoka mbio, wakibisha wataangamia, watakufa. Na hiyo nyumba iliyochomwa, hiyo dawa inaelekeza hapo kwa siku 21, hiyo nyumba itakuwa na ulinzi abadan. Naona umenielewa ndugu yangu eh? Ehe. Sasa hapo wewe kwenye swala ulinzi hapo unakuwa umemaliza. Sawa, unakuwa umemaliza. Jini bwana akivuta moshi wa ambari basi anaangamia. Moshi wa ambari nyeusi anaangamia. Kwa kwenye kinga hapa, kinga inaingia ambari nyeusi peke yake. Kwa hiyo akivuta bada moshi huu mweusi, moshi wa ambari nyeusi anaangamia. Lazima akimbie. Sasa katika ambari pia kuna mafuta yake, ambari na mafuta yake. Mafuta yake yako aina nyingi sana duniani, mafuta ya ambari. Mafuta ya ambari yako mengi sana duniani. Huyo ndo samaki anaitwa ambari. Nyangumi huyo. Nyangumi huyo. Samaki anaitwa ambari. Imeenda wapi tena? Sawa. Kwa hiyo bwana, nielezee sasa kuhusu mafuta. Mafuta ya nyangumi. Sawa ndugu yangu. Mafuta ya nyangumi. Mafuta yanatokana na ambari, sorry. Mafuta ya ambari ndugu yangu yapo, lakini yana gharama kubwa. Mafuta ya ambari kichupa kidogo kile cha miski dola 700 mpaka dola 1000 au zaidi. Yaani yako juu kweli kweli. Na ndio maana mafuta haya wengi wanatumia wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wale wakubwa wakubwa, sababu wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa huko, na ndio wenye kuhitaji sana ambari hawa. Ambari, wafanyabiashara, wanasiasa, watu wenye kazi kubwa kubwa, mainjinia, manani, anataka kufungua na boost, anafungua milango mikubwa, mitenda mikubwa mikubwa, nini, biashara, duka, uza, fanya biashara, hata kazini unataka mivuto kazini, unataka vyeo nini. Na kweli ukitumia bana ni hatari sana. Dawa ya ambari bana kutumia ni hatari sana. Sasa mafuta yana bei kali kweli kweli. Yana bei kali kweli kweli. Yapo, ukihitaji nitafute. Hata hizi ambari original ukihitaji nitafute, lakini andaa ukubwa wa mbaazi 200,000 mpaka 2.5. Nataka ukatiwe hata kikubwa ukubwa wa choroko utakatiwa, lakini kwa 150,000. Lakini nataka kubwa mbaazi 250,000, 200,000, 2.5, 2, 2.5 ukubwa mbaazi.
Mafuta pia yanapatikana, lakini ni bei mbaya kweli kweli. Lakini sasa tahadhari, utakutana na wajanja mjini watakuuzia feki. Utaambiwa ni ambari, kumbe unauziwa mavi ya fisi. Fisi kala miogo kanya ambari. Utauzwa mavi ya punda. Sisi tunajua ambari inapatikana wapi. Kuna watu wanazo, wazee wanazo, kuna watu wanazo, zipo. Juzi nimechukua mimi, nimenunua sana. Nilikuwa na kazi nazo, nimetumia tumia sana. Ambari nilikuwa na kazi za watu, na hata hapa nazo nimechukua vipande kama vitatu vya 200,000 mbili. Kwa ambari hizi zipo, ambari zipo za original kabisa. Ukihitaji kama unataka msaada au katafute mwenyewe, tafuta mwenyewe, ukipata chukua. Lao tukabidi nikusaidie, mimi nitakufanya utaratibu wa kupata habari hiyo, na kwenda kuchukulia na kuletea, lakini sikupeleki kwenda kuitoa, sikupeleki. Siwezi kukuonyesha chimbo la ambari bana, chimbo ndio ile, hapana. Unataka na nakuchukulia mwenyewe, na nakuchukulia na kuletea habari zako na habari zako hizi hapa. Basi, lakini sikupeleki kwenye chimbo hilo hata siku moja, siwezi kupeleka ambako chimbo la ambari original kabisa. Na mafuta pia yapo, kuna chimbo lipo na mafuta haya ya ambari pia sikupeleki. Kama uko tayari kujipanga kutoka mafuta utanitafuta, lakini ndio ujue ni mamilioni ya pesa. Sababu dola 700 karibia milioni 1 na laki sita hiyo, au laki tano, laki tano, laki sita, sababu dola sasa hivi shilingi 2490 mara 700, milioni 1,500,600 hiyo inaanzia hapo kwenda juu. Lakini ukiyapata umepata funguo. Ukiyapata umepata funguo. Ukipata ambari umepata funguo ya mambo yako yanayokusibu yote. Kwisha kwa zile za Mwenyezi Mungu. Mafusho utapata, kinga utapata, mvuto utapata, ufungue mambo yako, biashara zako, kazi zako, cheo si nini, pesa unalialia njaa, si riziki hali mbaya, nini, bahati ungekia, utashangaa mambo yanavyokuendea, utashangaa na ndugu yangu. Utashangaa. Wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa, watu wakubwa kubwa, wafanyabiashara mbalimbali wakubwa kwa wadogo, wanapigana vifungo kutafuta ambari. Unaambiwa ambari ina bei kubwa sana na zipo nyingi sana. Kwa nini? Kule watu wanazijua, kwa wenzetu wanazitumia sana huko. Zinauzikana kweli kweli, watu wanazitumia kweli kweli. Ndio maana zipo huko ni bei ghali na zipo nyingi. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu, nitaka kufikishia faida hiyo. Fanya mpango upate ambari. Ambari ni mambo yote. Pata mafuta ya ambari, pata dawa za ambari nyeupe, nyeusi, utumie kwa yale yanayokusibu, itakusaidia. Nikushukuru. Nadhani kwa video hii sasa mtatia nia ya kusaka ambari. Najua hatobaki mtu hapa. Kwanza leo kila mtu atatia nia sasa aenda kuisaka ambari. Naona hizo ni perfume hizo za ambari hizo. Bidhaa mbalimbali za ambari. Naona ukashika perfume huyo mzungu. Kwa hizo ni bidhaa za ambari. Ambari duniani inasakwa na watu wakubwa, makampuni makubwa, matajiri wakubwa. Kuna ambari inakotoka baharini ilikuwa na uzito wa nusu tani, yani takriban kilo 500. Hebu niambie wewe, kilo 500 ndugu yangu huyo. Huyo si bilionia sasa ni trilioni hatari. Kilo 500 za ambari. Kuitoa ndani ya maji ilibidi ifungwe makamba ikanyanyuliwa na crane, yani ile winch ile forklift ndio ikanyanyua kutoka ndani ya maji ikanyanyua kuleta hivi. Wewe upate ambari ya ukubwa wa nazi tu wewe ushaukata kimaisha. Niambie punje ukubwa wa mbaazi 200,000. Kwenye ukubwa wa nazi kuna ukubwa wa mbaazi ngapi? Yaani ukubwa wa nazi ukosi milioni 50 60 ukosi. Unapata nyumba kali, nyumba gani kali, ni biashara na kila kitu ushaukata kimaisha.
Ambari sio mchezo. Kujitahidi utafute ambari ndugu yangu, utumie, ni suluhisho la matatizo yako uliokuwa nayo. Nakusihi sana, changa changa, tafuta ambari, kaisake ambari original uipate, nenda kaisake. Naomba usisahau kusubscribe. Faida hiyo, na nimekuelekeza dawa za kutumia, kafanye. Ukishindwa kufanya mwenyewe, mimi nitakufanyia kwa gharama tutazokubaliana. Tafuta hizo dawa, tafuta ambari, tengeneza. Na unahitaji msaada nitafute. Utakuwa umekwama, namba zangu zitapita kwenye video hii, lakini pia nizitaje ni wewe uko nje ya nchi Tanzania, utaanza na jumlisha 255, jumlisha 255 744 360, jumlisha 255 744 360. Wewe uko Tanzania utaanza na 0744 360 575. Namba, usiache kusubscribe ili upate notification. Nitatoa nambari namba 2. Unahitaji msaada wa mafuta, msaada wa ambari, mimi machimbo nayajua. Mafuta yako wapi nayajua yalipo. Umejipanga na kwenda kukuchukulia. Unatoa pesa na kuchukuliwa. Ama la, yasake mwenyewe. Fuata maelekezo niliyoelekeza, tengeneza dawa ya ambari, tumia. Ukishindwa, ujue unapata wapi, utanitafuta. Ukijua unaipata wapi, basi wewe mwenyewe pambana, tafuta na fanya kama ulivyoelekezwa. Tafuta ambari, tafuta mafuta, utumie. Lengo langu wewe ufanikiwe ndugu yangu. Allah akufungue na akujalie wewe unaokusudia katika kheri. Amin. Basi wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.